Mohamed,
Ah, wewe unasemaje?
Njoo kakangu, kuna kitu nitakwambia kakangu.
Ah, wewe hujui chochote wewe. Ah. Ulikuwa unasemaje?
One kakangu, ningekuomba tu.
Ongea chapu nakusikiliza.
Ile Wacha na ile genge yako ambayo ndo waifuatilia kakangu.
Ah, wewe hujui chochote.
Unajua inafaa umrudie Mungu kakangu.
Wewe unaongea nini sasa hapa? Eh?
Ningekusini kakangu.
Mimi siwezi kukuelewa hata kidogo wewe.
One kakangu, najua mimi ni mkubwa wako. Sasa yale ninayokuambia, kuna vijana wengi ambao walikuwa kama wewe, lakini sasa hawajafaidika zaidi ya ile kosa ambacho ndo washiriki kakangu.
Ah, ongea chap chap, mimi nataka kazi nataka kwenda kufanya kule.
Yaongeza umaskini katika familia, yaongeza majanga ile ni kakangu. Ningeomba tu umrudie Mungu wako kakangu.
Nataka ikapige kazi chapu kule. Ongea chapu hapo.
One kakangu, ningekuomba tu uweze kama hata kama kumrudia Mungu. Hata kama lakini sasa unafaa kukumbuka kakangu, ulikuwa unamcha Mungu, lakini time hii nakuona unapotea sana kakangu.
Hata kama vitu vingine unajua kakangu, lakini hilo achana na mimi.
Sawa kakangu, utalipwa na Mungu tu.
Wasukuma. Oh, sukuma dude mwanangu. Da, game one touch umenibia ujue. Full twende zetu. Ah, mwanangu wewe mkali kweli. Ende twende sukuma sukuma. Ulicheza vipi ile bao? Nne hizo. Nne, nishakupiga nne. Ona vipi mwanangu Senga? Ah, kuna nataka tuifanye sisi. Oh, barida.
Poa.
Ah, mbona kaa sana mwanangu?
Mbona jamaa sukuma draft kweli hapa?
Eh, tasukuma hili bao wasemaje? Wa Mohamed. Sema tuachane na hili bao, twende zetu tukapige vitu.
Wenzetu.
Oh, umeleta mzigo ni?
Nimeleta.
Ah, twendeni zetu mwanangu. Wafuli.
Pole.
Usipofunzwa na wazazi dunia.
Semaje Ramoka?
Hii njia hii nikiangalia hivi inaelekea pale kwa wale jamaa wahuni, unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa tutafanyaje?
Badilishe njia.
Ha?
Badilishe njia.
Ah, ni vizuri kweli tubadilishe, usije tukashikwa hapo.
Oza, umeingia anga mbaya kweli yani.
Anga mbaya.
Kimbie mwanangu.
Oa, oa. Yaani dogo nimemandi kinoma noma yani. Kwanza leo mmekanyaga. Leo mmekanyaga.
Kanyaga?
Eh, kwanza rudini huko. Rudini huko.
Sasa ndo nini? Ndio nini?
Jamaa.
Kila kitu ama una chochote hapo?
Sina.
Si ndio tisho mtaa, wasikia mwanangu? Si ndio tisho mtaa.
Kando tisho.
Oh.
Oa dogo.
Oh, sasa mwanaume watu bila kitu.
Kitu, dogo.
Mimi hadi nilipize kisasi mwanangu, ama asemaje?
Hiyo mwanangu.
Au sio?
Tule tukapize kisasi.
Ana sai mwanangu ameniumiza wale jamaa.
Ya mimi mwanangu.
Alafu hakuna hata pesa mwanangu. Sasa mimi mama yule mdogo hadi mfanyie mwanangu, ama semaje?
Unaona ule bigi mwanangu?
Eh?
Ule tukamfanyie mwanangu.
Au sio?
Yeah.
Kale kadogo tukikapata na kararua.
Twende zetu tukapize kisasi.
Au semaje? Au sio?
Yeah.
Ah, kaka Juma, habari zako bana?
Ah, nzuri kaka.
Jambo.
Salama.
Salama kabisa.
Vipi kaka?
Ah, mimi kutoka kwa kwema kabisa. Vipi na wewe, endeleaje na mdogo wako?
Ah, naendelea vizuri lakini nilikuwa nakuja kwako.
Eh. Ah, basi ndugu yangu, si tusongee hivi kidogo bana. Ah, niambie ndugu yangu.
Nilikuwa nimepata kakangu. Najua kuna yule kakangu. Kakangu amedhoofika sana kimaadili yani. Sasa sijui kama alikuwa nataka yani kama utaweza kakangu. Uweze kumpa ushauri yule kakangu ili aweze kurudia katika dini. Amepotea sana yule kakangu.
Kwani wewe mwenyewe ushajaribu tayari kuongea naye?
Nimejaribu kuongea naye lakini sasa hawezi kumsikiliza kabisa. Ananiona mimi kama mtoto mdogo.
Namwambia katika yale vile ambavyo mambo yanakaa katika hii dunia. Yeye anaona tayari yote anaweza anayajua yale ambayo ndio yanatokea.
Basi sawa, mimi kuna mahali naenda, ila nitatafuta muda nitaongea na yeye, nadhani atanielewa.
Itakuwa vizuri ndugu yangu.
Ah, basi we sawa ndugu yangu, nakuona uhangaika, mimi kuhangaika eh.
Sawa. Sawa, ya kuhangaika, ngoja nitafute.
Basi sawa, kwa hiyo ndugu yangu.
Sawa.
Jamaa.
Pole.
Ah, katika harakati zangu za usiku msiku huwa nimepora hichi kiselula. Wasemaje mwanangu?
Ah, umefanya kazi nzuri mwanangu.
30 mwanangu. Wasenga 30 soelewa soelewa sisi mtaani ndo tisho na ah, si ndo kusema mtu akileta mbwe nini wapita naye.
Fanya kazi yako mwanangu. Si ndo kusema mtaa huu. Si utapita naye.
Yaani mwanangu sisi twatisha ile mbaya yani.
Paka mwenyewe ajua hivyo si.
Selewa wauni juu, wauni wauni
Juu.
Juu.
wauni juu mwanangu, alafu usipagaushwe hivi hivi mwanangu, yaani hakuna huruma mwanangu, asikie.
Ndio.
Mi ndo kusema hapa baridi baridi, mtu akikuletea nini baridi baridi barafu, yaani wauni, yani waga si ndo kusema, yani maisha yetu yani twaishi paka zamani, yani wasela wa zamani sisi, yani wauni maisha mare
Baridi barafu.
Marefu.
Oya jamaa, mimi nataka nitembee huko jamaa,
kule mwanangu sana shamba mwanangu.
Kule jamaa tutakutana.
Oe.
Ndo yule.
Eh.
Ah, ngoma ya mtoto haike.
Kuma sana pasuka.
Ndugu yangu, mbona uko hivyo? Shida nini?
Hamna shida.
Kuna shida?
Kuna madogo hapo nyuma yananifanyia kinoma yani. Sasa sijisikii vizuri sana.
Sasa wewe mtoto, hivi ni nini lakini? Hii ni nini? Unajua wewe ulikuwa mtoto mzuri mwanzoni, ulikuwa mtu na dini yako. Ona sasa hivi umeharibika. Unajua ukiendelea hivi utashikwa na magonjwa ya nini ya kansa na utakufa mapema kijana. Kwa hiyo mimi nakushauri kama kuna uwezekano, achana na hii tabia, la sivyo utaingia mahali pabaya. Rudia Mungu wako, rudi kama ulivyokuwa mwanzo.
Hamna shida.
Shika hii, kama ni mahali pa kuswali utaswali naye, sawa?
Sawa, hamna shida.
Eh, sitaki uwe na hizo tabia hizo, hizo tabia ni mbaya, hazipendezi kwa Mungu.
Hamna shida.
Hapo.
Ngoja nitangulize Mungu mbele mwanzo, mambo mengine baadaye.
Mungu, asante sana kwa ndugu yangu ambapo namuona time hii anarudi katika mikono yako. Amini kuwa atarudi katika maadili yako ambayo atakuwa anakupendeza Mungu. Asante sana Mungu kwa vile ambavyo nimemuona kakaangu atarudi katika njia nzuri.
Mwanangu Mohamed.
Vipi, mbona udogo afiki maska tena huyo?
Mpaka msimuelewe.
Alafu mimi naromba udogo, cheki tummalize naye.
Wasemaje?
Ah, nataka matanga mimi tena leo leo, wasemaje? Twende tukacheze bao ama wasemaje? Ah, kitaa. Mtaa umetulia, sasa umetulia. Agana nitakudunga jisusu wewe si ni mwana. Oh, dogo. Unaonekana maska tena.
Ah, jamaa. Mimi siwezani nayo jamaa.
Nilijua tu wewe ni msaliti loje.
Msaliti mkubwa huyu.
Umeatimba Tutakumaliza sisi.
Umaliza?
Ah, wasemaje bwana?
Kaka mama. Hey, kaka mama.
Bwana, hapa ni kwako.
Wewe ulikuwa unafanya kazi gani hapa?
Mpaka mimi sijui.
Ndio hapa. Ndugu yangu, ile kazi yenye mlikuwa mnafanya ndugu yangu, ile kazi ndugu yangu, achana nayo, tumrudie Mungu ndugu yangu, maana nakuona unapotea ndugu yangu.
Wasemaje?
Kwa hivyo cheki, mimi nakupatia hii itakusaidia kuswalia hii ndugu yangu. Sawa, itakusaidia ndugu yangu.
Sawa.
Sawa, ndio.
Ngoja nifuatilie dogo wangu, manake labda yeye naye amekorogeka kweli. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwanangu arukaruka.
Pia mimi mwenyewe sielewi mwana.
Mbona hii tabia ya kuvuta mabangi haya yawache.
Eh. Ndio msababisha hii hali mpaka tumekuwa wenda wazimu mwana.
Mpaka mwenyewe unaona rukaruka kweli.
Pia mimi mwenyewe sijielewi.
Kwa hiyo tuangalie Juma tuka abudu.
Sawa mwanangu, ah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tuharakishe basi.